Hello, hello watu wangu, ni boy wenu Wanjala Brian kama kawaida, aka Yobra B kama kawa. Nimerudi tena, mi ni ule wa kurudi, nimerudi tena. Shukran sana kwa wenye waliwatch ile video nilikuwa nimepatiana on Saturday about the church I was about to join, ile ya cult ama ilikuwa na mambo yake. Nimeona watu kumbe walikuwa wanajua. Kila mtu alikuwa ameguzwa na hii story, ni venye watu hawakuwa wanabonga. Watu wengi ni kama wanaelewa hii story. Lakini sawa. So leo kwenye hiyo hiyo video kuna watu waliniambia labda naweza ongelea mambo ya tulikuwa tunafanya bado kitambo ati tukiwa wadogo. Kulikuwa na jamaa anaitwa nani? Anaitwa Kimaina. Kuna mtu aliniandikia kwa comment ati unakumbuka Kimaina? Kasema yenyewe umenikumbusha mbali. Nikasema acha niguzie hiyo story. Ni dem fulani hapo hiyo FB by the way aliandika hapo kwa comment, anaitwa nani? Anaitwa Esther Njoroge. Big up by the way for being a fan mwenye amesupport kitu nimefanya. Shukran sana. Mi kila fan namvalue, na ukitaka niongelee kitu hata uwe mtu mmoja lazima nitafanya kitu about that thing, na nitashukuru sana. Hiyo ndo kitu nafurahia nikifanya. Nikiwa na huyo loyal fan lazima nimuappreciate. So Esther Njoroge, yeah, Esther Njoroge, yeah. Ndo alinitajia hiyo mambo ya Kimaina. Nami nikamwambia apart from Kimaina, Kimaina alikuwa na brother yake ama cousin yake alikuwa anaitwa Mukinyaitu. Sasa hiyo story ndo nataka tukumbushe watoi wenye walizaliwa labda 2002 ama maybe 2000. Hawa hata hawajui hizo ni nini, tuwakumbushe. Lakini kabla tuingie kwa hiyo story pia kuna watu labda wanawatch hii video through a link ya Facebook direct, na unapata mtu labda anataka kucomment kwa video nimefanya ama anataka kulike, unapata inakuambia usign in first, na kuna watu wengi labda wataki hiyo kusign in ama kuweka email ndo wa watch video. So unapata mtu ana watch tu video, angetaka kulike ama kucomment, lakini anaacha kucomment juu hataki kuweka details zake. Though ukiziweka tu ziko safe, si ati zitapelekwa kwa site zingine zenye hutaki. Kama hutaki kuweka hizo details directly, ama juu unajua watu wengi utapata email ikikuitisha ama ulishasahau hiyo password ya email yako, unaweza tu copy the link through the link umeingia nayo, ucopy hiyo link, uicopy tena, then ikikuja hapo kwa clipboard ingia YouTube direct venye saa huo unaingia kawaida kwa ile app ya YouTube, uicopy tena pale kwa search the link yenye hii video una watch. Ukishaicopy utapatana na hii video tu bado, alafu unaweza like ama unaweza comment venye ulikuwa unataka. Unaona, juu ukilike ama ukicomment hivyo ndo video yangu inakuwa more recommended kwa watu wengine, na hapo unanisaidia, si unajua tena jo, hapa tunapambana na wale wako kule on top, na sisi pia tunajaribu kurise, yeah? Nitashukuru sana. Okay, so tukiingia kwa hii story ya Kimaina si Kimaina, Kimaina, yani Kimaina. Huyo Kimaina ilikuwa ni ghost fulani, I think. Ghost fulani tulikuwa tunaambiwa tukiwa watoi. Ukiambiwa labda ndo usizoee kutembea usiku sana, especially ukiwa mtoi. Sasa hii Kimaina ni mtu tulikuwa tuna, sijui ni mtu ama ni ghost tu I think, juu ni kitu iko ni kitu haiexist lakini mnaambiwa iko. So we una picture tu hiyo kwa your mind, hii Kimaina venye inakaa. Sasa ilikuwa inatuogopesha especially kama unatembea kwa giza. Na kuna areas fulani zilikuwanga ni kama ndio black spot za huu Kimaina, unaweza patana naye ama Mukinyaitu. Mi kuna huyo Mukinyaitu. Mukinyaitu nilimjua nikiwa class 3. Huko ndo nilisikia hiyo jina. Alafu kuna triangles fulani tulikuwa tunachora, tukichora kimtu kirefu. Huyo ndo tulikuwa tunaita saa Mukinyaitu. Mukinyaitu sijui naye pia yeye alikuwa anaogopewa tu na watoi. Sasa hii mambo ya Kimaina ilikuwanga kuna hii njia tuseme ya Kiandio. Kiandio pale kwa daraja ukienda Gatora, hizo area, yani hizi area zimenyamaza usiku.
Ziko na sauti fulani inatoa, unasikia labda kuna frogs zina sound kidogo, na mko hapo late usiku mnatembea. Ulikuwa unaona watu wako kwenye mbogi fulani wametoka labda Gatura kuwatch ball, hata watu wakubwa. Sasa kitu funny ni ati nyinyi watoi, especially kaa sisi by then, si ni watoi tumetoka kuwatch ball, tumejoin, tuko kwa hii rende ya watu wabigi wabigi, majamaa wako wanatoshana na mimi kaa sahi, lakini sisi ni tu boys tudogo. Sasa tuko pale tunakuja, lakini the moment tu tunafika kwa hii daraja hapa hapa Kiandio, labda tumetoka Gatura, unasikia watu wamenyamaza, kila mtu ametulia. Tunapanda hako kamlima pole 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 until saa tuende tu connect huko, ndo unasikia mtu mmoja sasa ameanza story tena uko zile za hey, enyewe kila mtu hey, kuna place inafikanga mnasahau mwanaume ni mwanaume, inabidi umetulia una. Sa mi hii story pia kuna ile mi kitu naweza kumbuka sana ni tukiwa watoi pia, mi nikiwa mimi, bro yangu na sis. Saa kuna place tulikuwa tunaendeanga maziwa. Saa tukiendea maziwa, najua bro yeye ni mdogo. Saa tulikuwa tunaenda tumeshikana hivi kwa shoulders. Saa bro juu ni mdogo tunamweka hapa katikati. Mi niko hii side, maybe niko on the left, bro katikati na sis ile end ya right. So tumeenda juu ni usiku, tunaenda labda tumetumwa maziwa ni kitu 6:30 juu the moment mnaenda hivyo mkirudi itakuwa ni usiku kabisa. Saa kuna giza. Saa nyinyi mmeshikana hivyo kwa shoulders, mnaenda mnaenda mnaenda. Kwanza mmenyamaza, mpigi story juu mmeshikana hivi ndo mpatiane ile courage. Yeah, sasa mnaenda mnaenda mnaenda. Hey, lakini kuna place yenye saa huwa mnaogopa, mkifika hapo mnatulia kabisa mpaka mpite hiyo area. Sasa mkipita mnashukuru Mungu, mnasema hey, at least tumepita hiyo story, tumevuka hiyo area safely, hakuna kitu ime happen until saa tunafika ile place labda tunachukua maziwa, tunawekewa maziwa, tunaanza story, tunaanza tena sisi kaguu kalesa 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 kurudi. Lakini sasa ikifika hii place tena ya yenye tunaogopa sasa, hiyo ndo ilikuwanga inaleta noma, especially saa tukiwa na sis. Sasa sis juu tumekuja, mimi nilikuwa on the left, yeye alikuwa on the right. Sasa kila mtu anafaa arudi penye alikuwa. Sasa bro yeye ako sawa juu yeye ako katikati tu yetu, yeye hana shida. Lakini sasa mimi na sis kuna mmoja mwenye ako ile side mbaya yenye saa tunafikiria hii kîmaina itatoka ama hiyo ghost labda inaweza kuja, unaona? So unapata saa tukiamua saa ni kurudi inaleta conflict. Tuko zile za ni wewe unafaa kuwa hii side ama ni mimi, ni wewe unafaa, si ni mimi tukikuja nilikuwa hii side, that means tukirudi hivi wewe unafaa kuwa hii side ingine. Sasa inakuwa conflict juu mimi nilikuwa right, nilikuwa left, tukienda bado nataka niwe ile side. Sijui mkiwa mmeenda hivi tena mkitano unafaa kuwa hii side ingine. Sasa inaleta noma, tuko zile za wewe unafaa kuwa hii side ingine, unaona? Sasa tunapigana tunaletana juu, tuko zile za lakini at the end of the day labda tuna come to conclusion na tunarudi tu. Like hizo ni stories zilikuanga tu, yani mnaogopa but hakuna kitu mbaya ina happen. Pia kuna wale watu wa ni wapi tena? Saa kawaida watu wa Matara hawa hawachangwi nyuma. Hiyo tu chuomu ya kwenda Matara, the moment uko kunaitwa Kamukombini, Kamukobi mpaka saa Matara, ai, so long as uko tu between that distance hapo, uwe usiku hapo Kamukombi to Matara, so long as unatembea hiyo road usiku, hiyo road ilikuwanga tu ni iko tu, yani unasikia ni kama ai, hauko comfortable. Kutembea yako lazima unajihadhari kila wakati. We wengine ni watu wa Kiganjo. Kiganjo mnajua area zenu. Area gani zingine pia? Gatueku huko chini kabisa. Hata hiyo haikuanga fiti sana. Watu walikuwa wanaogopa sana. Area ingine gani? Oh, kuna mtu alikuwa amesema ati kwa wa Muthogo. Kale kuna kachuo kengine huwa kanaanzia Magomano, kanavuka paka kunaitwaje? Ithanje. Yeah. Lakini hiyo njia ya Ithanje yote hiyo haikuanga na noma. Ukiwa kwa hiyo njia kuanga na uoga. Hiyo njia hata inanga uoga. Lakini saa zenye zina connect, hata kuna kengine huko chini kanaitwa sijui Gaturi. Kwanza huko Nimesema hivyo nikakumbuka kuna siku nilikuwa nimehepa home. Sasa nilikuwa naenda kucheki best yangu huko hizo area za Gaturi. Lakini hiyo ilikuwa ni mchana. Sasa nimeenda, nimetembea, niko huko chini, nimekuja peke yangu, niko natembea tembea zangu haraka haraka. Sasa kufika hapo juu, pale juu kabisa, I think sijui, huwa najaribu by the way kukumbuka hiyo story nashindwa nini ili happen. Nikapatana sijui ni kama madhe fulani ama madam fulani ameshikilia kitu, sijui nini alikuwa ameshikilia. Ameshikilia kitu, anatembea tu pole pole hivi, pole pole hapo Gaturi. Anateremka, sorry. Niko zile zangu na nateremka tu pole pole hapo, napanda hiyo mlima. Sasa kumpata hapo nikamwambia, nikamgotea, habari yako? Hey, huyo madam hakunigoteka, yeye aliniangalia tu kwa zile za anaenda na shughuli zake. Hey, nami nikipicture kwa kichwa zile story za Kîmaina, sijui nini ili happen. Mi badala labda niachane naye, mi niendelee na shughuli yangu. Hey, niliona nimemgotea, amekataa kusalimika. Hey, mi nikamuogopa. Mi nilipiga nduru kaa nimerudi huko chini. Nimerudi tena huko kwa river, niko zile za wa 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 shetani. Na ni mtu nilikuwa nimeona. So hizo stories zilikuwa tu tukiwa watoi manzi. Lakini hii nimefanya tu juu ya dem mmoja tu alicomment tu hapo kwa FB, lakini I wish hiyo comment unaweza ileta kwa YouTube, inaweza nisaidia. Anyway, nitawaambia what next video nitawaletea next. Manze, shukran sana kwa wenye wametegea, nawapenda sana. I am out, your boy.